Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mada yetu kama alivyoandika hapa admin barakallahu fihi, anasema mada hewani ni upi ufahamu sahihi kuhusu maneno ya Imamu Shafi yanayosema lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahar lam yati alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaq. Ni upi ufahamu sahihi juu ya maneno haya? Kwanza nimshukuru sana admin kwa kuweza kuihudhurisha mada hii kumbini, ili tuweze kulijadili hili, pamoja na kwamba ni jambo liko wazi kwamba wala halikuwa likihitaji mjadala kwamba eti maneno haya ni kweli hapa Imam Shafi anawasema vibaya masufi au hawasemi vibaya. Jambo liko wazi, unaona, kashamsi fi duhaha, kama vile jua katika mchana wake. Wala haula wala quwata illa billah. Sisi tunasema kwamba ni jambo lisilokuwa na shaka yoyote kabisa mbele ya wanazuoni wote kwamba haya maneno ni kuwasema vibaya masufi, isipokuwa khilafu iko kwenye kwamba je, Imam Shafi atakuwa amewasema vibaya masufi wote ha? Au amewasema vibaya wale masufi ambao wametosheka na jina, wanajiita masufi tu lakini hawafanyi amali zozote, itikadi zao zikawa chafu, wakawa na matendo maovu. Hapo ndio kuna khilaf, lakini hakuna ikhtilaf kwamba haya maneno haya Imamu Shafi'i anawasema vibaya masufi. Sasa tumeshtukizwa sisi au tumeshtushwa na maelezo ya Sheikh Shaushaba As-Sufi akidai kwamba eti maneno haya lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahar, kwamba Imam Shafi hapa hakuwa akiwasema vibaya masufi, bali ni kinyume chake, alikuwa akiwasifu masufi. Hiki ni kitu cha ajabu ambacho tumestaajabu. Mimi nimestaajabu kwa sababu hakuna kitu hicho katika maneno haya, bali hata hao masufi wenyewe na imani kwamba lazima wastaajabu juu ya kitu hiki kwa sababu sio kweli. Kwa hiyo ngoja tuangalie ukweli ni upi. Ukweli ni kwamba maneno haya Imamu Shafi'i anawasema vibaya masufi. Maneno yako wazi, lau anna rajulan tasawwafa, lau kama mtu atakuwa sufi, awwala nahar, mwanzoni mwa mchana, lam yati alaihi dhuhuru illa wajadtahu ahmaq, haitomfikia dhuhuri isipokuwa utamkuta ni mpumbavu. Yako wazi maneno haya. Kuja kusema kwamba huku siku wasema vibaya masufi, hili jambo hebu tumcheni Allah tabaraka wa taala. Imamu Ibn al-Jauzi rahimahullahu taala anajulikana kama Jamaluddin Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad ibn al-Jauzi, amefariki mwaka 597 Hijria. Sawa. Anasema katika Talbisu Iblis ukurasa wa 149, anasema fatasawufu madhhabun ma'rufun, usufi ni madhehebu yenye kujulikana. Yazidu ala zuhdi, umepetuka mipaka au unapetuka mipaka na kuizidi zuhdi. Wayadullu ala alfarqi bainahuma, na kinachojulisha juu ya tofauti baina ya uzuhudi na usufi, anna zuhda lam yadhummahu ahadun, hakika uzuhudi, kuipa nyongo dunia, uzuhudi hakuna aliyeusema vibaya hata mmoja katika maulama. Waqad dhammu tasawufa, lakini kwa hakika wameusema vibaya usufi au wamewasema vibaya masufi, ala ma sayati dhikruhu, kama itakavyokuja utajo wa jambo hilo. Kwa Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala anatuambia kwamba kuna wanawachuoni wamewasema vibaya masufi na kuusema vibaya usufi. Katika ukurasa wa 326 katika Talbisu Iblis akasema Al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, faslun, kipambanuzi. Walamma qalla ilmu sufiyati bishar'i, na pindi ilipokuwa chache elimu ya masufi juu ya sheria, fasadara minhum min al-af'ali wal aqwali ma la yahillu, yakapatikana au yakatokea kutoka kwao baadhi ya matendo na kauli ambazo si halali, mithlu ma qad dhakarna, mfano wa vile ambavyo tumetaja. Thumma tashabbaha bihim man laysa minhum, kisha wakajifananisha nao wale wasiokuwa miongoni mwao wakidhani kwamba ni uzuhudi, kumbe sio. Watasamma bismihim, na watu wengine wakajiita kwa jina lao, kwa jina hilo. Wasadara anhum mithla ma qad hakaina, na yakapatikana kutoka kwao mfano wa yale ambayo tumeyataja.
Wakana salihu minhum nadiran, na akawa mtu mwema, mtu aliyeshika njia sawasawa miongoni mwao ni nadira kumpata. Dhammahum khalqun min alulama, basi waliwasema vibaya. Dhammahum, waliwasema vibaya, yani masufi, kikundi cha maulama, yani kikundi cha maulama kiliwasema vibaya masufi. Waabuhum, na wakawatia aibu, wakawatia dosari. Hatta abahum mashaikhuhum, mpaka wakawasema vibaya mashekhe wao, yani mashekhe wao wakawasema vibaya hao masufi. Katika ukurasa wa 327 al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala akaanza kuwataja hao maulama ambao wamewasema vibaya masufi ni kina nani. Sawa, ndio akaanza kutaja pale, akasema wa biisnadin an Yunus ibn Abd al-A'la qal sami'tu ash-Shafi'iyya yaqul law anna rajulan tasawwafa awwala an-nahar la ya'ti adh-dhuhru hatta yasira ahmaqa. Wa anhu aidan annahu qala ma lazima ahadun as-sufiyyata 40 yawman fa'ada aqluhu ilayhi abadan. Sawa, mahalu shahidi Ibn al-Jawzi anatuonesha wazi kwamba hayo maneno hayo, lau anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar, hayo maneno hayo maana yake Imamu Shafi'i anawasema vibaya masufi. Sawa, lau kama mtu atakuwa sufi mwanzo wa mchana, basi haitomfikia dhuhuri isipokuwa atakuwa amekuwa mpumbavu. Kwa hiyo Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala anatuonesha wazi kwamba hayo maneno Imamu Shafi'i anawasema vibaya masufi na si kuwasifu kama alivyodai Sheikh Shaushaba. Sawa, bali wanachuoni wote wenye kutegemewa wanajua kwamba haya maneno al-Imamu Shafi'i rahimahullah amewasema vibaya masufi, isipokuwa ikhilafu iliyoko kidogo katika hili ni je, amewasema vibaya masufi wote kwenye kupitia ibara hii maneno haya, au atakuwa amekusudia wale masufi ambao wanajiita masufi tu lakini itikadi zao ni chafu, hawafanyi ibada na kadha. Khilafu iko hapo, lakini hakuna khilafu kwamba haya maneno Imamu Shafi'i anawasema vibaya masufi. Kwa hiyo labda ndugu yetu Sheikh Shaushaba atakuja atuoneshe mwanachuoni gani mwenye kutegemewa aliyekuja kusema kwamba haya maneno Imamu Shafi'i lau anna rajulan tasawwafa, lau kama mtu tasawafa, kwamba haya maneno haya si kuwasema vibaya masufi bali ni kuwasifu. Kwa hiyo amekusudia lau kama mtu ataacha usufi asubuhi haitofika dhuhuri isipokuwa atakuwa mpumbavu. Atuletee ni mwanachuoni gani mwenye kutegemewa aliyeyasema haya. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Nimepitia audio ambazo amezieleza ndugu yetu Abu Hanifa, na katika mtiririko wa maelezo yake amefika mahala katika audio ya kwanza ya kwamba Shaushaba akasema asufi. Subhanallah. Nadhani nizingatie kama jina langu, nizingatie hivyo. Unaweza ukafikiri mtu yuko hivi ama kumbe hayuko hivyo, au ukamfikiri yuko hivi kumbe yuko hivi. Yaani mtu anapojaribu kuizungumza kweli ilivyo, haitarajii lazima iwe upande wake, hata kama ile kweli itakuwa kwa upande wa mtu mwingine. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Uislamu ndio unavyotufundisha. Kwa hiyo sentensi ni iliyokuwa inatumika vibaya na huyu Kasim Mafuta na akiwepo Abdalla Ahmedi kwa kusema Imam Shafi alikuwa anawasema vibaya masufi. Mimi kwa mfumo wa kanuni nimeiona sentensi inaeleweka vibaya kupitia watu hao ambao niliwataja, na nikajaribu kutoa uelewa sahihi kwa kupitia zile kanuni nilizojaribu kuzionyesha. Sasa nilitaraji ndugu Abu Hanifa aje kwa kuifanua ile sentensi kwa mujibu wa kanuni ambazo nilimpitisha kwenye zile sentensi, lakini naona imekuwa kinyume chake, na amejaribu kuisukuma sentensi hiyo ishikilie uelewa ambao alioshikilia Kasim Mafuta na uelewa alioshikilia Abdalla Ahmedi, kwa ndugu Abu Hanifa kutuletea maelezo ambayo hayakuwa ndio yenye kujadiliwa. Baada ya kuonyesha maelezo ya kwamba yanasema vibaya masufi, ndio akaleta ile sentensi ya mwisho akitaka kuonyesha kwamba hiyo kilichokuwa kinasemwa na ama aliyotanguliza katika maelezo kwamba ndio walio na uelewa kama hiyo sentensi inavyosema. Sasa kikanuni haitakiwe unukuu tu na kwenda kuwalisha watu. Lazima kanuni ulizosoma uzipime zimefiti kwenye ile sentensi.
Ima kama kakosea fulani na mimi je nikosee? Kama yule aliteleza na mimi niteleze? Naam.
Naam, kupitia kitabu hiki Manaqibu Shafii ya Al-Imam Al-Baihaqi mjaladi wa pili ukurasa wa 207, sentensi hiyo inayotoka kwa Imamu Shafii iwe ni sahihi sio sahihi, ingawa inatumika vibaya kupitia Kasim Mafuta na huyo Abdalla Humedi, nilitafsiri na kupitia kanuni na nikaitupa nikaiweka mtandaoni YouTube katika channel ya Shaushaba Online TV. Nadhani Abu Hanifa inaweza kama umeisikiliza. Sasa nilitafsiri kwamba lau anna rajulan tasawafa, lau hakika mtu ataacha usufi, min awali nahari, mwanzo mchana akawa ameacha ule usufi, lam yati alaihi dhuhuru, haitomfikia yeye ule muda wa dhuhuri, illa wajadtahu, isipokuwa tamkuta yeye kama vile ni ahmaqi minasalahi fi surati ataathiri minasalahi ila alfasadi, kutokana ule haraka kuathirika kutoka katika mafundisho ya kisufi na kwenda katika uharibifu au katika machafu au kuwa uko nje na mafundisho ya usufi. Hii ndio tafsiri niliyoitoa. Kama itakuwa ina misamiati mingine katika tafsiri, lakini ililenga hivyo. Na nikasema anahitaji kuradi sasa na kutoa majibu, ajibu zile dalili nilizotoa za kanuni. Nikasema tasawafa ni katika wazni ya tafaala. Moja katika maana ya wazni huu wa tafaala ni atajanubu, bimaana alibtiadi ani shay, kujiweka mbali na kitu, au alibtiadi an maana fi'li shay, kama sikosei, kama utakavyorejea kwenye hizo nani, kwa kujiweka mbali na maana ya kitendo fulani, nikatafsiri hivyo. Lakini pia nikaelekeza kwa mujibu wa taaluma ya balagha, tashbihi iliyokaa hapo ni tashbihi al-isti'aratul makniya, kama sikosei. Tarejea kule kwa yule, au nitaituma hapo chini kule, msikilizaji ataisikiliza vizuri. Nikaonyesha isti'aratul makniya ni nini na huwa ikoje na kama takdiri yake iweje. Sasa naituma ile video hapa kwa wale ambao mtahitaji kusikiliza, msikilize, alafu ndugu yetu Abu Hanifa ajibu hizo hoja ambazo ni mbili nilizosema, hoja mbili, tasawafa kwa tafsiri niliyoitoa na isti'aratul makniya iliyotumika kwenye ahmaka. Na nitakuwa nimemalizia hapo. Awe sasa ni muda wako kuja kugeuza uelewa niliouleta kwa kanuni, na wala si kulazimisha mawazo yetu yawe ndio kanuni, au kulazimisha maelezo ya mtu aliyesema kumsemea Imam Shafi anasema hivyo, wakati huo yeye hajatumia kanuni katika sentensi ambayo iko mbele yetu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Kitabu Manaqibu Lishafi'i lilimam al-Baihaqi juzu thani, katika ukurasa 207 kuna maelezo hapo yanaonyesha Imamu Ali radhiallahu anhu anawasifu masufi. Kama utakayesoma sentensi ambayo huwa baadhi ya watu wanaisoma nusu kwa lengo la kuwachafua masufi na wanakosa uadilifu na amanatul ilmiya. Soma sentensi inasema, sami'tu Shafi'iyya yaqulu ma raaitu sufiyan aqilan qattu illa Muslim al-Khawasi, sijapata kumuona msufi mwenye akili kabisa isipokuwa ni huyu Muslim, huyu sufi aitwaye Muslim al-Khawasi. Huyu sufi aitwaye Muslim al-Khawasi ndo alimuona mwenye akili zaidi. Sasa kwa sentensi hiyo ni kama mtu unaingia darasa unasema sijaona mwanafunzi mwenye akili zaidi kama huyu hapa, kama labda huyu Omar. Haina maana waliobaki wote ni machizi pale darasani. Hapana, wote wana akili, lakini aliyezidi wenzake ni huyu hapa. Hivyo hivyo hata madarasani za dini utakuta kwamba sijapata kuona mwanafunzi mwenye akili zaidi, au sijapata kuona wanafunzi wana akili zaidi kuliko fulani. Kwa hiyo haimaanishi wale wanafunzi wengine wote ni machizi, bali wana akili, ili amewazidi huyu Muslimu al-Khawas, huyu sufi ndo kawazidi wenzie. Kwa hiyo unaona Imam Shafi maneno yake anawasifu au masufi. Sasa sijasema tutoke kwenye mada hiyo ambayo ilikuwa ipo mezani, lau anna rajulan tasawwafa min awali nahari lam yati alayhi dhuru illa wajatu ahmaq. Sijasema tutoke kwenye sentensi hiyo, bali nimejaribu kuongezea tu maelezo ya nani Imam Shafi akionyesha kuwasifu Imamu Shafi. Sasa ndugu yetu Abu Hanifa ametuletea maneno mengine ambayo sio kuwa ya Imam Shafi, Ambaye ameondoka nayo akitaka maneno hayo ndio yamsapoti kuonyesha Imam Shafi eti alikiwasema vibaya au masufi. Naam, nadhani tutende uadilifu ili tuweze kuitumikia elimu kiuhakika wake na wala tusisukumwe na kitu kingine ambacho kitatutoa kwenye amanatul ilmiya. Wallahu waliyu tawfiq. Na ninamalizia hapo, na viongozi mamkaribishe ndugu yetu Abu Hanifa aweze kuleta kanuni na kujibu nilichokisema kwa mujibu wa kanuni. Je, kwa mujibu wa kanuni ni sahihi sio sahihi? Kwa jinsi ambayo nimeeleza hapo juu. Shukrani.